Russia is run by men who want to make it norm, burning lives, destroying cities and villages, dividing people, and there is no nation that can stop such war alone.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka viongozi wa nchi za Magharibi kuishinikiza Urusi kuingia katika amani kwa kutumia njia zote zinazohitajika. Akizungumza nchini Uhispania, Bwana Zelensky alisema kuna haja ya kuwa na shuruti inayoonekana ya Urusi ambayo ilikuwa inataka kuharibu Ukraine na kusonga mbele.
Unaided world leaders' engagement is needed.
Bwana Zelensky amekuwa akisema kwa muda mrefu hatajadiliana na Urusi moja kwa moja hadi majeshi ya Moscow yaondoke katika maeneo yote ya Ukraine ikiwa ni pamoja na Crimea. Wito wake unakuja wakati Urusi inapata mafanikio dhidi ya Ukraine huku Kiev ikikabiliwa na uhaba wa silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi. Rais Zelensky alisema Urusi ilikuwa ikidondosha mabomu 3200 ya angani yaliyokuwa yakiongozwa dhidi ya Ukraine kila mwezi.
Source of aggression and constantly tries to expand the
Unapambanaje na hilo? Aliwauliza waandishi wa habari mjini Madrid ambapo alikutana na Waziri Mkuu Pedro Sanchez. Kiongozi huyo wa Ukraine alikataa wazo la kuialika Urusi kwenye mkutano wa kilele wa amani uliopangwa kufanyika nchini Uswizi mwezi ujao. Mkutano huo unatarajiwa kujumuisha wawakilishi wa zaidi ya nchi 90. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema rais wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kwa mazungumzo, lakini kufikia malengo ambayo sasa yanafikiwa kupitia operation maalum ya kijeshi kama Urusi inavyoelezea vita vya Ukraine. Mjini Madrid, Bwana Zelensky aliwataka viongozi wa nchi za Magharibi kuondoa marufuku ya silaha zilizotolewa kutumika kushambulia eneo linalotambulika kimataifa la Urusi. Nchi nyingi za Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani zimesisitiza kwamba Kiev inalenga mashambulizi yake kwa vikosi vya Kirusi vinavyokalia eneo la Ukraine.
by Russian naval blockade.
Moja ya masharti ya kupokea msaada wa mabilioni ya pauni kutoka kwa washirika wa Magharibi ni kwa Kiev kuelezea maono yake ya jinsi vita hivi vinapaswa kumalizika.
Russia is the only source of aggression and constantly tries to expand the war.
Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius.